Wageni walioalikwa kuhudhuria hafla ya kutawazwa kwa askofu mteule wa dayosisi ya Eldoret Dominic Kimengich ambaye aliteuliwa na Papa Francis mwaka uliopita. Uandazi wa hafla unaendelea huku mamia ya Wakristo wakitarajiwa kuhudhuria. Elvis Kosgei alizungumza na Padri William Kosgei kutathmini swala hili.
Shukran sana. Tunarejea katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo hii leo tutakuwa tunadadavua jinsi askofu mpya wa dayosisi ya Eldoret atakuwa anapewa hatamu za uongozi hasa katika dayosisi hii ambayo inafahamika kwamba miaka miwili iliyopita mwenda zake Askofu Cornelius Korir alitangulia mbele ya haki na hivyo kuliacha pengo katika eneo hili. Lakini mwaka uliopita tuliona Papa Francis tayari alimteua askofu ambaye ni Dominic Kimengich ambaye alikuwa anahudumu katika dayosisi ya Lodwar ambapo anastahili sasa kuja kuhudumu hapa rasmi. Basi tutazungumza na Padri William Kosgei atupe tathmini zaidi hasa kuhusiana na hafla hiyo ambayo wengi wa Kenya wamekuwa wakiulizia, je, itakuwa ni tarehe ngapi, wageni kina nani ambao watafika hapa? Labda tupe picha halisi kuhusiana na hafla hiyo siku ambayo ni Februari tarehe 1.
Tayari maandalizi ya kupokea Askofu Dominic Kimengich yanaendelea, tunaelekea kufikisha kilele, na tarehe 31 mwezi huu wa Januari tutapokea rasmi Askofu Dominic Kimengich kule katika mpaka wa kaunti ya Uasin Gishu na Trans Nzoia kule Moi's Bridge, na Wakristo wa Lodwar wataandamana pamoja naye, na sisi kama Wakristo wa jimbo la Eldoret tutapokea rasmi Askofu Dominic Kimengich, na tutakuwa na msafara ya magari na wale wote ambao watakuwa wamehudhuria kupokea kwake kule Moi's Bridge. Na hiyo msafara tutaitamatisha hapa kathedrali na sala. Na siku ya tarehe 1 mwezi wa Februari tutakuwa na misa rasmi ya kupokea na pia kufanyia Askofu Dominic Kimengich installation katika uwanja wa Mother of Apostles Seminary hapa mjini Eldoret. Na hiyo misa itaanza kuanzia mwendo wa saa 4 kamili. Tungependa kuambia wale wote ambao wanajiandaa kuhudhuria na kushiriki hiyo ibada waweze kufika mapema kabisa, na kuanzia mwendo wa saa 3:30 kamili wawe wameketi ili hiyo misa iendelee. Tumealika watu wa tabaka mbalimbali, tumealika viongozi wetu kuanzia rais wa nchi yetu, naibu wake, wabunge, magavana, wale wote viongozi wote tumealika ili tuweze kushirikiana pamoja katika hiyo misa. Na pia tayari tumealika pia tayari viongozi wa kanisa KCCB, bila shaka wao watakuwa na Wakristo. Kila porokia tunatazamia umati watu kutoka kila porokia waweze kuhudhuria hiyo misa, na zote tunaamini ya kwamba siku hiyo itakuwa siku ya kufana kabisa.
Naam, wakati wa Kenya labda wanasubiri hafla hiyo, kuna majukumu mapya hasa kwa Askofu Dominic Kimengich, atakuwa anachukua rasmi hatamu za uongozi. Je, itakuwaje alipoachia labda mwenda zake Cornelius Korir, haya majukumu yatakuwa kama gani?
Askofu Dominic atakuwa na majukumu mengi ya kutekeleza, majukumu ya kikanisa, ya kipastorali. Hiyo tayari ataliongoza kanisa hili na jimbo hili la Eldoret, na pia ataweza kushiriki na kuchangia kwa masuala ambao yanahusu kijamii, hasa mambo ya amani. Askofu aliyefariki Cornelius Korir alihusika sana katika kazi ya kuleta uwiano, kazi ya kuleta amani, hasa katika sehemu hii ya North Rift na pia katika mpaka ya Elgeyo Marakwet na West Pokot. Na tunajua ya kwamba hatujafika ile kiwango ambacho tunaweza tukasema kwamba sasa kuna amani yenye imetosha. Askofu Dominic bila shaka najua ya kwamba ataiendeleza hiyo kazi pamoja na ile kamati yenye Askofu Korir mwenyewe alikuwa ameianzisha Ili tuweze kuhubiri amani, amani katika nchi yetu.
Mwisho kabisa, tumeona jinsi nchi inapoelekea, tumeona kumekuwa na mirengo tofauti ya kisiasa. Je, kuna imefika sehemu ambapo kanisa vilevile imelaumiwa kwa kutojiingiza rasmi na kuweza kuchukua ile hatua ya kuweza kuunganisha Wakenya hasa kwenye mchakato wa BBI. Kama kanisa tupo wapi?
Kanisa tayari wamejaribu kutoa mwelekeo. Hivi majuzi askofu wetu mteule Dominic Kimengich alisema kwamba ili jambo hili la BBI lipate kutuunganishwa inastahili kutenganizwa na siasa ya 2022. Na tayari kama kanisa tunajua kwamba kanisa linasema kwamba kweli yale masuala ambayo BBI yanajaribu kuileta, tuna hiyo yote tunafurahia na tunaunga mkono, na kama kanisa tutazidi kuiombea kwamba yale masuala muhimu ya kutuunganisha kama Wakenya, kama kanisa tunaomba kwamba mambo haya yaweze kutekelezwa kwa makanisa yetu. Tutatumia makanisa yetu kuhubiri amani na kuwaambia wanasiasa wetu na viongozi wetu, hasa wale ambao wako na ile nafasi ya kutoa uamuzi na pia kuchangia kwa mambo ya BBI, waweze watumie njia ya amani. Hatungependa vuruku, hatungependa tena vita, hatungependa tusikie kwamba watu fulani wamepoteza maisha yao kwa ajili ya BBI. BBI hii iweze kuleta Kenya, tuunde Kenya yenye kila mmoja wetu tutafurahia.
Asante sana. Huyo ni Padre William Kosgei akidadavua masuala ambayo yanafungamanishwa na mchakato wa BBI. Halikadhalika ametaja jinsi askofu mteule ambaye ni Bishop Kimengich anapaswa kutawazwa rasmi hasa kama bishop ama kama yule askofu ambaye atahusika rasmi na masuala ya dayosisi ya Eldoret. Tayari anasema kwamba wamewalika wageni mashuhuri wakiwemo viongozi wa nyadhifa mbalimbali ambao wanatarajiwa kuhudhuria hafla hii ya kipekee. Toka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, tawarejeshea pale studioni.